Wewe sikumeni kama ningekutana na wewe, hilo la kwanza naomba unielewe, nikakutongoza.
Safari ya kuelekea tarehe 27 kwenye Bongo Honors ndio ambavyo inazidi kuchangamka namna hii. Tumefika katika viwanja hivi hapa ambapo rehearsals zinaendelea mbalimbali, lakini tumepata bahati ya kukutana na Jongwe Taita mwenyewe, Mheshimiwa Sugu. Mzee baba, uko vizuri?
Yeah. Aha. Alhamdulillah.
Tuambie kuhusu tarehe 27. Watu waliokaa huko na matarajio yao, lakini labda matarajio yao hayafikii ukweli ambao nyinyi mlioandaa ndo mnauhalisia. Nini ambacho kimeandaliwa huko?
Kilichoandaliwa ni burudani ya viwango vya juu kama unavyoona. Dully Sykes ambaye anaenda kutufungulia ile Bongo Flava Honors season 1 ambayo ni itaenda mwaka mzima na inaanza na Dully tarehe 27 Januari hii, that means Ijumaa ijayo pale Alliance Francaise, kituo cha utamaduni cha Ufaransa. Maandalizi yote yameshakamilika. Kama unavyoona sasa hivi tuko kwenye wrapping up swala zima la rehearsal. Umefuatilia, umerekodi, Dully yuko fiti, yuko tayari, anamzuka, anajua wajibu wake kwamba anaenda kutuanzishia kitu kikubwa na kizuri. Kwa hiyo anajua wajibu aliobeba mabegani wa kuhakikisha kwamba ana set standard inayotakiwa kuanzia tarehe 27.
Na machungu yanitoke, wewe wapi mimi nikimbie, hadi nielekee ili machungu yanitoke, utanifanya mimi nilie.
Unahisi kuna kitu ambacho wasanii hawa wapya ambao wapo kwenye game wataenda kujifunza tarehe 27?
Yeah, definitely, definitely. Wewe mwenyewe nimekuangalia hapa huku unafanya kazi yako, lakini una bob bob ya kichwa mara umetikisika. Watapata kitu cha kujifunza wasanii hawa, hata mashabiki wa kizazi kipya pia nao watapata fursa ya kuona namna gani wakongwe wanafanya kazi zao jukwaani wakiwa na live band.
Nini changamoto ambayo unaiona wasanii wa sasa hivi wanayo, alafu kama hawajaifanyia kazi hivi wanaichukulia poa?
No, sasa hivi tusizungumzie changamoto za wasanii wa sasa hivi. Sasa hivi tunazungumzia kuwaheshimisha wasanii wakongwe, kuheshimisha era ile golden era ambayo ndio ilizaa nyakati zile zilizozaa huu muziki. Hicho ndio tunachotakiwa tukizungumzia sasa hivi. Bongo Flava Honors, heshima kwa wakongwe, tunaenda kuheshimisha wakongwe, tunaenda kuheshimisha muziki, tunaenda kucelebrate miaka zaidi ya 30 ya Bongo Flava.
Pia wewe upo katika listi ambao watafuata hapo mbeleni.
Sidhani, kwa sababu mimi ni host, mimi nilishafanya yangu ya kuheshimishwa pale Serena kwenye The Dream Concert. Ile ilikuwa ni platform yangu mimi ya kuheshimishwa, nimeshaheshimishwa. Kwa hiyo sasa hivi natoa nafasi kwa wengine kuheshimishwa. Nitakachofanya mimi ni kwamba nitakuwa host. Mimi ndo nitakuwa host wa hii program. Kwa hiyo kila concert ya kila msanii Jongo utamuona jukwaani, utamuona Taita jukwaani kwa sababu yeye ndo atakuwa host. Nitakuwa nagusa gusa kidogo kama nyimbo moja kwa ajili ya kutest vyombo kabla sijamnyanyua artist husika.
Naomba tabasamu hata kama uko ovyo.
Sawa. Taita, watu wakikuona hivi wana kuna identity yako ambayo uko nayo, miwani. Juzi hivi karibuni uliposti ukaweka miwani ya kutosha kwenye meza na ukasema kama IST hivi imedondoka hapa.
Yeah.
Comments zilikuwa nyingi sana kuhusiana na kama IST dondoka hapa. Tuambie thamani na nini ambacho unazingatia mbini ambapo unaenda kuchukua miwani.
Sasa hivi tena nimeona kwamba nisiseme tena kwa sababu masela wanawinda sana, sio baada ya kujua thamani wanajua kwamba ni hela, lakini unajua tu ni hela, sio?
Sawa, mimi nakushukuru sana Taita.
Haina noma.
Bwana, tukutane tarehe 27, tutakuwepo pale.
27 baby.
Tutakuwepo pale mapema kabisa kuhakikisha tunaangalia kila kitu ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Mbunda Bia, mimi ni Mwananchi Digital. Mpaka wakati ujao. I'm out.
Kisamali uolewe na yule. Kumbuka kosa we na mie tumetoka mbali tangia enzi za shule. Hivi kwa nini Konso nimefanya kosa gani mimi? Mapenzi yetu ya zamani hani walikosa kitu gani? Hivi kwa nini Konso nimefanya kosa gani
Hivi hiyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.